Alaikum wapendwa watazamaji wa Sober House TV. Ni wakati mzuri tena tunakutana na ndugu yenu hapa. Niko kwenye swaumu lakini nikasema hapana. Ni vyema niwajuze basi nini kinaendelea kwenye maisha yetu hapa Sober House, lakini pia hata kwenye maisha yangu binafsi. Jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwangu, kwa ndugu zangu, kwa familia yangu kwa ujumla. Kwani jana, siku ya jana niliweza kufanikiwa kupata tuzo. Na hii ni tuzo ambayo nimepewa na Ladies in Islam ambao waliandaa event yao ambayo ilifanyika pale Julius Nyerere Convention Center, na tulialikwa watu wengi sana, na mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao walialikwa. Na nilialikwa pale kama kwenda tu kujifunza, kulikuwa kuna dua, lakini pia kufutari pamoja, kujumuika basi na wanawake wenzangu katika imani pale. Lakini ghafla ilikuwa kama surprise, baada ya kuwa tumemaliza kufuturu pale, basi wakatangaza mgeni rasmi alikuwa ni mama yetu Bi Hajat Salma, Mheshimiwa Salma Kikwete ndo alikuwa mgeni rasmi pale. Na baadaye wakatangaza bwana, kutakuwa kuna tuzo za heshima na nini na nini. Wakaanza kutoa tuzo, wakampa mama yetu, bibi yetu Bi Sululu, wakampa mama nani yule Bi Amina, ni mwalimu Zanzibar huko, wakampa tuzo moja mama yake na rais wetu, mama yake na Mama Samia, wakawapa watu wengi wengi tu tuzo pale. Zilikuwa kama tuzo kama 10 hivi, lakini pia Mama Salma Kikwete naye alipata. Basi na mimi nikaitwa. Kwa kweli nilikuwa ni mwingi wa furaha sana. Kilichonifurahisha cha kwanza ni kuona hata wanawake wenzangu katika imani wanaona ambacho mimi nakifanya, wanaona juhudi zangu ambazo mimi nazifanya. Kiukweli kabisa nilifarijika sana baada ya kusikia jina langu linatajwa. Kwa hiyo nikaenda mbele pale, Mama Salma akanikabidhi tuzo na hongera nyingi sana. Kwa kweli ni jambo ambalo lilinitia faraja, kwa sababu ikumbukwe ndani ya kama mwezi mmoja uliopita nilipata tuzo nyingine. Na mwaka jana tena mwishoni nilipata tena tuzo nyingine. Kwa hiyo yani nazidi kuona nimefanya kazi hii miaka mingi, nimefanya kazi hii, huu ni mwaka wa 11. Na huko nyuma mimi sikujua kwamba iko siku jamii itakuja ikubali ninachokifanya kwa kiasi hiki, kwa kiasi kikubwa hiki. Kwa kweli nina shukrani sana, yani nilibubujikwa na machozi ya furaha baada ya kuona kwamba wapo watu ambao wanakaa na kunifikiria. Mimi nilikuwa naona ni kazi ya kawaida tu kwamba nachukua ndugu zangu nawasaidia, wanatoka kwenye hili janga la dawa za kulevya, ndugu zangu nawaweka, lakini kumbe kuna watu ambao wanaona mchango wangu huu mkubwa. Na kikubwa ambacho kimefanya watu hawa wanipe tuzo hii, nafikiri ni hii kazi ambayo naifanya ya kutoa ndugu zangu katika janga la dawa za kulevya, lakini pia hii kazi ambayo huwa nazunguka mtaani kuwachukua ndugu zetu ambao ni waraibu wa dawa za kulevya. Mfano huyu hapa, huyu anaitwa Emoro, interview yake wengi mmeiona. Mwanzo nilimchukua akiwa katika hali ngumu sana. Kama hivi ambavyo mnamuona. Yani alikuwa analala nje, yani analala kwenye uchochoro tu wa nyumba. Analala kwenye uchochoro wa nyumba pale, na yani hata godoro alilokuwa analalia kiukweli kwa tunasikitisha. Na siku nakwenda kumchukua alikuwa amechomewa godoro lake. Ni mtu ambaye ana historia ya kusikitisha sana. Lakini nikasema no, mimi nitamchukua. Sikujua kiukweli kama iko siku jamii itakuja inipe tuzo kwa watu hao. Kwa hiyo nikamchukua na nikamweka kwenye sober house, na baadaye akaanza matibabu, na sasa hivi kiukweli anaendelea vizuri, na kama unavyoona anafanya maisha yake kama wanadamu wengine, na amefanikiwa kuanza kufuga, na kuna watu wanaguswa wanamuongezea mtaji wa kufuga. Kwa hiyo amefanikiwa kuanza kufuga kuku wake na maisha yanaendelea. Kwa hiyo Emoro ni mmoja wa mfano wa watu ambao wanaendelea vizuri, na ni watu ambao ni mfano hai kwa watu ambao wamefanikiwa kuachana matumizi ya dawa za kulevya. Mpaka sasa hivi Emoro ana mwaka mmoja, kafikisha mwaka mmoja na miezi, na anaendelea vizuri, sababu alikuja mwaka juzi mwezi wa 8. Kwa ameshatimiza mwaka mmoja na miezi kadhaa, mpaka sasa anakwenda kutafuta mwaka wa pili. Si jambo dogo kumuona Emoro kabadilika kiasi hiki, anastahili pongezi kubwa sana. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na Emoro, Kuna huyu ndugu yangu anaitwa Abbas. Huyu ni mtu kutoka Mwanza, ni kaka yangu wa Mwanza. Na yeye nilimchukua, alikuja kwenye Sober House nje akaniomba msaada wa kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Basi nikazungumza naye na kuamua kumsaidia. Tukamchukua akaanza matibabu, na sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao wananisaidia kazi ya kusimamia wenzao kwenye Sober House. Anakaa kwenye, sisi tunasema point. Anakaa kwenye point kuhakikisha mtu hakuna anaweza kuruka wala mtu mbaya anaweza kuingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwangu na anafanya kazi vizuri sana. Lakini pamoja na Abbas tunaye huyu Asha. Kama mnakumbuka story ya Asha, ilikuwa ni vita. Yaani siku namchukua Asha ilikuwa ni vita kubwa sana. Yaani alikuwa hataki kabisa. Yeye alinidanganya na kunilaghai kwa maneno mengi, lakini mimi nikasimama na msimamo wangu na nikamwambia ni lazima tukuchukue, ni lazima uanze matibabu, kwa sababu si kila mtu anaingia kwenye matibabu kwa kukubali mwenyewe. Wapo ambao tunawalazimisha na tunawalazimisha na ni lazima waingie kwenye matibabu. Kwa hiyo Asha naye ni mmoja wa watu ambaye tulimlazimisha na tukatumia nguvu kubwa sana kumuingiza kwenye matibabu na akafanikiwa kuingia. Na matokeo yake ni haya hapa, anaendelea hivi na ni mwanamke ambaye ni mama wa watoto, ana maisha yake huko nyumbani kwao. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa sasa hivi tayari ameshaondoka na anaendelea na maisha yake. Hiyo ni mifano tu, lakini pia Mama Rama ambaye mmemuona juzi, tumefanikiwa kumchukua Mama Rama, lakini tumemchukua Mama Rama, hatukumchukua Mama Rama peke yake, tulimchukua na mtoto wake ambaye amefanikiwa kuanza shule kabisa. Mtoto huyu ni mdogo na miaka 5, kapata mfadhili ambaye anamsomesha na kumhudumia gharama ndogo ndogo wakati anaendelea na masomo. Kwa hiyo hao tu ni mifano ya watu ambao tayari tumewasaidia kwenye Sober House. Wako wengi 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 mno, nikitaka kuwaelezea wote maana yake tutamaliza dakika nyingi sana hapa. Kwa hiyo hizo ndo sababu ambazo zinapelekea watu waweze kunitambua mimi kwa kazi yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Yaani utambulisho wangu kwa kazi hii ni mzuri, mimi naufurahia sana. Wengine wananiita mama wa mateja, mtu anaamua kuniita hivyo. Dada yao. Yaani mimi nashukuru sana watu wakiniita jina lolote, muhimu tu liwe linaigusa kazi yangu. Ninashukuru sana kwa sababu ni kazi ambayo naamini kabisa hata Mwenyezi Mungu alinipangia kuja kufanya, kwa sababu nimeshajaribu kufanya vitu vingi, lakini hiki nimekifanya kwa ufasaha na kwa upendo, na ni kazi ambayo naifanya kutoka moyoni sana. Kwa hiyo ninafurahi sana nikiona ndugu zangu wanapona, ninafurahi sana nikiona ndugu yangu amekuja akiwa ana hali duni, hali dhoofu, alafu baada ya miezi 3 ukakuta ni mwanaume wa nguvu, yuko vizuri, ana nguvu zake, ana furaha. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi huwa ninajivunia sana. Yaani nafikiri nyinyi mnaona tu huko watu wakibadilika mnatabasamu, mimi huwa nasikia raha sana kutoka moyoni mwangu. Tofauti na nikimuona mtu vile yuko mtaani anateseka, anahangaika, au nikisikia mtu amekufa amejioverdose huko mtaani, huwa nasikia uchungu sana. Naona sasa kwa nini sikuwahi kumchukua, sikuwahi kumsaidia. Lakini ndio hivyo, wakati mwingine uwezo unakuwa ni mdogo wa kuweza kuhudumia watu wengi kwa pamoja, kwa sababu lazima tuwe tuna watu ambao watakaa kwa free na wapo watu ambao watalipia. Lakini kusema tuchukue wengi zaidi, manake tutaelemewa na uwezo utakuwa ni mdogo kwetu. Kiukweli shukurani nyingi sana ziende kwa Mwenyezi Mungu, wazazi wangu, watoto wangu, mume wangu, rafiki zangu na watu wote ambao wananisupport. Lakini kipekee kabisa shukurani nyingi nazitoa kwa vijana wangu wanaoishi kwenye Sober House na wote ambao wamefanikiwa kutoka, kwa jinsi ambavyo wananiinua mimi kwa Mwenyezi Mungu na kwa wanadamu wengine, kwa sababu wao wanavopona mimi kwangu ndo yani nazidi kuheshimika kwa Mungu na kwa wanadamu. Kwa hiyo wao wakipona, wakawa vizuri huko mitaani, wakawa na tabia njema, wakarudi kwenye familia, mimi kwangu ni faraja kubwa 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 sana, na inakuwa wananitangaza vizuri vizuri sana kiukweli. Kwa hiyo ninawashukuru sana wao kwa kuamua kuja kwangu na kutibiwa, lakini pia kupona na kuendelea na maisha yao mengine. Niwaombe tu Tanzania wenzangu ambao huwa mnaguswa, sisi Sober House tunawakaribisha sana wakati wowote kuja basi kutembelea na kujifunza. Leteni watoto wenu jamani, leteni watoto wenu. Unajua mkileta watoto wakaja wakajifunza madhara yatokanayo na matumizi ya dawa za kulevya au vipi watajiepusha, ni vizuri zaidi kuliko kusubiria mtu amekuwa mtu mzima. Ujue kumjenga mtoto mdogo ni rahisi sana Kuliko kuja kumrekebisha mtu mzima. Kumrekebisha mtu mzima ni kazi ngumu na ni kazi ya ziada sana. Anaweza akarekebishika au asirekebishike kabisa. Lakini kama utamjenga mtoto mdogo ni rahisi sana akija kuwa mtu mzima akawa ni mtu mzuri. Hata kama atapotea njia lakini atakuwa anajikumbusha. Kikubwa kingine ambacho napenda kuwakumbusha Tanzania wenzangu, nimepata nafasi nzuri leo na sina mtu wa kumhoji, najihoji mwenyewe. Ninachopenda kuwakumbusha katika malezi, tumtangulize Mungu mbele jamani. Mambo yamekuwa ni mengi, uchafu ni mwingi sana, dunia imekuwa nyingine sana. Tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele sana katika malezi yetu. Tujitahidi sana kuwafundisha watoto wetu elimu ya dini. Tujitahidi sana watoto wetu kuwaweka karibu na Mwenyezi Mungu. Tujitahidi sana kuwaombea watoto wetu. Tujitahidi sana kuhakikisha watoto wetu wanaishi katika misingi ya imani. Yaani tuwaweke humo, sio ushamba jamani. Tuwarudishe watoto wetu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapomjenga mtoto anakuwa na hofu ya Mungu, kuna vitu vingi sana vya duniani atakuwa anaviepuka, kwa sababu atakuwa anakumbuka maneno ya mzazi, anakuwa anajirudia kwenye kichwa chake. Tusiwalee watoto wetu kwa ufundi wetu wenyewe. Ufundi wetu wenyewe tutafeli, tutashindwa. Hebu tumkaribishe Mwenyezi Mungu. Ujue watoto ni baraka, na hii baraka imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watoto ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kama watoto ni mali ya Mwenyezi Mungu, basi tuwalee watoto wetu katika misingi ya Mwenyezi Mungu ili kuwaepusha na mabalaa ya duniani ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya. Lakini tukisema tu watoto hawa najua mimi ni mwalimu, nitalea mwenyewe, nitafanyaje? Ndugu yangu, huwezi. Kuna sehemu utafika utakwama. Lakini kama watoto wetu tutawalea katika misingi ya Mwenyezi Mungu, unamuomba Mwenyezi Mungu, unawafundisha, mwanangu hiki ni kibaya, Mungu hapendi, mwanangu njoo tusali, njoo tufanye ibada. Yaani wewe mwenyewe kwanza unakuwa ni role model wao wa kwanza. Unajua mzazi ndio role model wa kwanza wa mtoto. Kwa kama utakuwa unakaa pale, unafanya mema, unasali mbele ya mtoto wako, unachukua vitabu vya dini, unasoma, unafanya matendo mema, unatoa sadaka mbele ya mtoto wako, unaonesha ubinadamu kwa majirani zako mbele ya mtoto wako, unaonesha ubinadamu kwa watu wengine mbele ya mtoto wako, lugha zako zinakuwa ni nzuri kwa watoto wako. Yani tutumie hekima zaidi, yani tuchague maneno ya kuzungumza na watoto wetu. So mtoto amekukalia kidogo, taira wewe pumbavu, fala mjinga, nenda huko, utakuja kuwa jambazi. Alafu kesho anakushakuta mtoto wako amekuja kuwa jambazi, unasahau kwamba kuna mwaka fulani mtoto wako akiwa na miaka 2 ulishawahi kumtukana matusi na kumtabilia. Ya yule mtoto akiwa, unajua mtoto mdogo anakalili sana. Kwa hiyo ameyaweka kichwani, anakuwa mdogo mkubwa, anayafanyia kazi, anaya practice kwamba anahisi labda ule ujambazi ni kitu kizuri au ni sifa. Unatukana mbele ya mtoto wako matusi mazito, kesho nakushukuta mtoto wako anakuja kuwa yani ndo bingwa gwiji la matusi na maneno ya ovyo huko mitaani. Kwa hiyo jamani, jana nilisikia story kwamba Tanga kuna watoto wanajiita watoto wa ibilisi. Yaani kwamba hao ni watoto ambao wamekata kamba, yani ni wale watoto ambao hawaelewi. Yaani wamechanganyikiwa wale, yani ndo kama vile panyarodi wanajiita watoto wa ibilisi. Sasa hebu imagine mtoto mdogo anafika sehemu anajipa jina kwamba yeye ni mtoto wa ibilisi. Maanake kashakata tamaa maisha yake, maanake anaona mwelekeo ni mbaya, yani haelewi nini kinaendelea. Lakini yani mimi lawama zote siwapi wale watoto. Lawama zote nakuja kuwaangushia wazazi wenzangu. Ni lazima wazazi wao kuna sehemu wameteleza. Ni lazima wazazi wao kuna sehemu wamefeli. Unaweza kuwa umempa mtoto wako kila kitu, chakula, malazi, shule nzuri, kila anachokihitaji, ukaona kwamba umemlea vizuri na ndo sahihi, lakini kuna sehemu umefeli. Wakati mwingine tuwafundishe watoto wetu kujitegemea. Pamoja wewe mzazi una hela nyingi, una uwezo wa kumpa kila kitu. Je, unawaandaa watoto wako kuja kuvisimamia vile vitu hata kama wewe haupo? Unawaandaa watoto wako kuja kusimama vizuri hata kama wewe haupo? Au tu ni kwamba unawapa tu vile vitu, Unajiachia tu kwamba unawapa mali, una kila kitu unachokitaka unawapa. Yani hakuna sehemu, kuna siku umewahi kuwaonesha watoto wako kwamba leo mwanangu sina. Yani wao, baba nataka kwenda klabu, chukua mwanangu. Baba nataka kwenda hivi, beba mwanangu. Baba, lini umeshawahi kuwaonesha watoto wako kwamba leo wanangu sina, leo hali mbaya, leo hali ngumu baba yenu, lini? Au mama yenu mimi leo sina. Kila kitu wanapata watoto, si malezi. Tujitahidi kuwatengeneza watoto wajitegemee. Siku moja hata kama wewe haupo, watoto waweze kusimama na kuendeleza vile vitu vyao. Lakini pia tuwafundishe watoto wetu kujithamini, kujithamini wao na kujipenda wao, lakini pia kukupenda wewe mzazi wao na kuwapenda na kuwathamini watu wengine. Hii itakufanya hata wakiwa wanataka kuchezea vitu vyao. Kuna watu wengine wazee tu wakifa, Leo, kesho wanakimbilia kuuza mali. Kwa sababu gani? Hawana mapenzi na wazee wao. Kwa sababu kama una mapenzi na mzee wako, utakilinda kitu chake, utakithamini na kukitunza kibakie kama kumbukumbu ya mzee wako. Ukiona nyumba unakuwa unakumbuka kwamba pale ni nyumbani kwa mzee wangu pale. Ukiona kile kitu, hichi kitu cha mzee wangu. Yaani unakuwa unakumbuka, yani unakuwa una kumbukumbu nzuri. Lakini wengine wanauza kila kitu mpaka makaburi. Kwa sababu gani? Watoto hawakuandaliwa kujisimamia, watoto hawakuandaliwa kulelewa, yani kwamba leo na kesho sisi hatupo, maisha yanatakiwa yaendelee. Watoto wameamini kwamba wazazi si hawapo, walikuwa wanatupa kila kitu, sasa hivi hawapo, basi tuuze vitu vyao ili tuweze kupata kila kitu ambacho walikuwa wanatupa. Matokeo yake wakiuza vile vitu, wanaviuza vinaisha na hawapati kila kitu na vinapotea, maisha yanakuwa ni magumu tena. Jamani, nawarudisha tena, tulee watoto wetu katika misingi ya dini, tuwakumbushe watoto wetu Mwenyezi Mungu anapenda nini, Mwenyezi Mungu hapendi nini, wakiwa bado wadogo. Tuambatane nao kuna nyumba za ibada, tusali nao leo na kesho. Watoto wetu hata kama sisi hatupo, watakuja kutuombea dua, na watakuwa na watoto wazuri ambao watatuwakilisha vizuri. Mimi leo nafanya kazi ya kusaidia waraibu wa dawa za kulevya, ni matunda ambayo baba yangu aliniwekea, alinifundisha vitu vingi sana, alinifundisha humanity, alinifundisha ubinadamu, kusaidia watu. Leo hii mimi namwakilisha, hayupo, lakini kuna vitu, yani kuna tabia zake ambazo mimi ninazo ambazo leo hii nazifanyia kazi. Kwa hiyo yupo ndani yangu bado. Na mengi sana kuzungumza na nyinyi, lakini kwa leo naishia hapa. Jamani, tukutane tena wakati mwingine. Tutazungumzia zaidi kuhusu malezi. Naona malezi ni mada pana sana ambayo inahitaji kwa kweli nikae chini nijiandae alafu nilete. Malezi ni mada pana sana. Tunahitaji sana tufundishane ili kuweza kuiokoa jamii yetu hasa katika janga la dawa za kulevya na majanga mengineyo. Jamani, asanteni. Naitwa Pilli Missana, Pili wa Matuzo. Naitwa Pili wa Matuzo.